Wewe mbona wewe unaleta dharau, wewe unanidharau mimi? Unanidharau babako? Wewe mke wangu wewe. Ah, bana niletee begi langu mimi niende kwetu bana. Ah.
Begi lako?
Mambo gani ya sasa mtoto wako ananiletea?
Kafanyaje sasa?
Mtoto linadharau. Ananiambia mimi nimekonda kama reli. Mimi reli hapa? Treni iko wapi inayopita hii? Mtoto kanitukana matusi ya kuoni mpaka nashindwa kuyataja. Ai!
Meshack. Kwa nini unamtukana babako?
Bi mkubwa, kweli mtu wako kaja hapa. Ila yoyote kajitetea. Siwezi kumtukana mimi huyu. Yaani kajitetea ili mradi tu kupata kiki kwako.
Muongo huyu. Sasa mimi mpumbavu kweli?
Hivi Meshack wewe. Hivi unajielewa kweli wewe? Kwa hiyo wewe ndo unataka unilale mimi, si ndio? Eh? Pumbavu zako. Yaani mtoto tangu asubuhi naituma mpaka saizi na njaa mimi. Hivi anajua uchungu kutafuta hela mbwa huyu? Atanikoma leo akirudi. Mimi nataka nitoke na safari zangu. Hivi anajielewa na huyo nilomtuma naye mpaka saa hizi kimya. Umemtoa wapi?
Mama, nimemkuta kibarazani kwa watu. Yaani amekaa mwenyewe amerelax, ameenjoy kabisa yani. Kama hujamwagiza. Alafu sasa namuuliza umetumwa, analetea oh mimi sijui hela nimepolwa, sijui hela nimenyang'anywa, sijui ni. Mimi nikasema aha, yale anayosema mama kwamba huyu hela anaonga wanaume, kashaonga sijui katumia, alafu sasa anajilizaliza ovyo kwenye vibaraza vya watu.
Amefanyaje?
Mimi hata simuelezi maelezo yake.
Wawe mbona kidali afu unakuwa mnyonge mnyonge kiboyaboya? Hivi wewe unajikuta nani katika mtaa eh? Yaani umekuja kiboyaboya tu, umekaa katika maskani za watu, umekaa katika maskani ya vita, afu unakaa unalialia tu kama mchumba. Wewe mbona sikuelewi?
Samani blaza, mimi sijapenda kukaa hapa.
Kelele wewe! Blaza yako nani? Eh? Eti Omboy. Una shida gani?
Blaza, naomba nisikilize kidogo. Sisi tulikuwa na maisha mazuri tu tulivyokuwa na wazazi wetu. Yaani maisha yameanza kuharibika pale wazazi wetu walivyofariki na kuishi na mama wa kambo. Ndio tusababisha mpaka sasa hivi mimi niko hapa. Sisi tulikuwa tunaishi na wazazi wetu wote wawili. Tulikuwa na baba yetu na mama yetu. Na maisha yetu yalikuwa mazuri tu, tunaenda shule, mambo yanaenda vizuri. Baada ya kufariki baba yetu ndo majanga yote haya. Kaanza kufariki mama. Baba yetu akaoa mwanamke mwingine.
Sasa baada ya kufariki baba tena ndio maisha yetu yakawa kama hivi. Mama yetu akachukua kijana mdogo akatulazimisha tumuite baba. Sisi haina budi, kwa sababu ni mama yetu, tukaamua kufuata anavyotaka yeye.
We, pesa umepeleka?
Mama, kweli mimi hela nimeporwa. Mama, sikia nikwambie. Yaani nataka umkanyage, umfinye kiasi kwamba asirudie tena kuonga kwa wanaume. Alafu mama nishakuletea mtu wako, mimi niko ndani. Hebu sogea huko.
Wewe umri wako wa kupoteza pesa kweli wewe? Eh? Hivi unajua pesa tafuta kwa shida wewe? Eh?
Mama, kweli mimi nimeporwa.
Wewe kwa utu uzima ule kuola eti nimeporwa. Kumbe zile historia anazozipataga wewe unaonga pesa ni kweli. Wewe umalaya wako. Wewe mtoto malaya sana. Wewe malaya.
Unajua mshikaji wangu, ya mimi sio washikaji. Sitengeza ndugu tu lazima lazima. Ila kwa tu ukweli, yani story yako imegusa kinoma noma. Yaani story yako imegusa sehemu ambayo anasema kunako. Palipo na nia ndio kuna njia, ila mimi nimeumia kinoma. Unajua mama mzazi alikuzaa, akakusomesha, akakunyonyesha, yupo tayari aende chooni na wewe. Oya, ni mama mwenye upendo sana katika maisha. Na tulishaambiwa hata mabibi zetu kuwa mama wa kambo sio mama sahihi. Ila mimi sijajua uni wangu wote ulipita katika njia gani. Sasa mimi hapa mamangu wa kambo, unajua mama wa kambo ukienda kuishi naye mama wa kambo anatesa kinoma noma. Ila mimi ninashukuru Mungu wallahi na kwa pia ni hata kama mimi msela nimeamua mwenyewe itikeli nitafute maisha yangu mradi nisifane na familia. Unaelewa? Unajua mama wa kambo aliishi naye, niko naishi naye fair, afu niko nafanya vitu itikeli. Ila sio kesi. Sitaki nikukatishe tamaa, au sio? Sitaki nikuone kwamba unalia, unajua mtoto wa kiume afu kidali afu anaita blaza kwanza dharau. Umenikosea. Unajua kwanza dharau?
Ndio blaza.
Njoo kwambie kitu. Umeelewa? Kiuni kise. Sasa nikwambie kitu tena. Katika misingi ambayo nilikupa. Sitaki nikuone unaishi kinyonge na lialia tu. Unachukulia kama mamako amepotea ndio mama hakuna tena. Wewe mama yako mwenyewe itikeli, alafu kikata ndugu zako, mama yako atakuchukia upate baraka. Ishi humo. Kwa heshima hizo. Watoto. Acha kulialia kidali kikubwa nini blaza, au sio? Kwa heshima.
Samahani Dadoli, kuna kitu naomba nikuulize. Hivi haya maisha wanayoishi humu ndani yalikuwepo kabla ya sisi kufika au ndo wanaishi baada ya sisi kufika?
Mbona bado hilo trailer, picha lenyewe bado linakuja. Yaani wewe kaa kwa kutulia, kaa kama mpenzi mtazamaji, yaani kama vile umekaa unaangalia movie.
Mbona yanatisha hivi? Lakini nilimwambia kaka, hakutaka kunielewa. Mbona kama nimeuponza mie?
Yaani ujue nini mamkali? Yaani hapa nilikuwa natamani sasa hivi tuna kitoto chetu hapa kidogodogo, mara kimenishika mguu, mara kimemwaga sukari huko, mara kimemwaga chumvi, mara kimemwaga maji, muda huu unafutafuta. Yaani sasa hapa mitoto yetu ya humu ndani yote mikubwa kama mipanya, yani ya Uswahilini haitulii.
Unajua nini baba mpenzi? Mambo mazuri hayataki haraka. Sawa? Sasa wewe unataka uwahi mbele wakati nyuma bado hujapita, kweli? Basi tulia mpenzi wangu. Ile mitoto ina muda wao hapa ndani. Itaondoka tu. Umenielewa? Kwa kuwa na amani.
Sawa, wewe umesema mi nani nipinge mimi? Umesema wewe mi nani nipinge? Na mimi Uswahilini kule wamenikosa. Yaani nakwambia hapa, yani sasa hivi sasa kutoka toka nje hata sitoki. Mimi nakuwa kama msanii wa Bongo Movie kutoka toka nje. Wamenikosa.
Na urudi ukatafuta nini baba? Baba mpenzi, hapa umefika. Yaani wewe sema chochote unachotaka kwangu. Unanielewa? Yaani mimi wewe ndo wasanii wangu wa moyo, wewe ndo mpenzi wangu. Wewe ndo yule nikupendaye.
Mani,
Kwa muda mrefu nilikuwa nasema nitampata wapi? Kwanza unaniridhisha.
usiongee hivyo utaacha nianze kulia.
Yeah, sio unalia nini?
Kweli hapa leo ndo nakumbuka yale maneno ya mama, nilibisha nilibisha, mama aliponambia ukipenda je ulikwisha, leo nayashuhudia, hayapiti madakika. Nakupenda sana mamkali. Yaani ujue nini? Anakwambia watoto wa mjini wenyewe wana vitu vingi, lakini unaona mimi mimi ndo vitu vingi yenyewe, mimi ndo niliozidi yani. Nikuonyeshe yani kwa mfano tu yani. Ngoja nikuonyeshe kuna kitu kinaitwa, hiyo inaitwa kimeng'enywe kisuse.
Bado hujasema, utanong'ona sana mpaka utatoa sauti kubwa mwaka huu. Mdomo koma, usije ukaniponza bure aka, sitaki kusutwa.
Da, jamani, kweli nitaweza kuishi hapa? Lakini na mimi ni kielele changu tu kumfatafata kaka nyuma kama begi vile. Na mimi nishakuwa mtu mzima sasa, inabidi nijitafute. Siwezi kumfatafata kaka kila siku kama begi. Ama kweli tutafute sababu.
Kimeng'enywe, unalijua hilo uno la kimeng'enywe kisuse? Ngoja nikuonyeshe hilo unalipiga kimeng'enywe kisuse, kimeng'enywe kisuse, kimeng'enywe kisuse, we kimeng'enywe kisuse. Hivyo watoto wa mjini hawajui hivyo mamtu.
Wewe unadhani ndio hicho kinachokupendeza? Eh?
Sasa hapa leo nimekuonyesha hicho kimeng'enywe. Kingine nitakuonyesha goma hilo linaitwa miuno ya sogojo. Hilo la sogojo hiyo.
Ndio maana mpenzi wangu kwako nimedata. Unadhani mimi ninachomoa kwako? Sio moja hata.
Yaani na hapo kama ukurasa wa daftari ndio kwanza, yaani upo kwenye kichwa cha habari. Bado kuna hilo linaitwa uno la sogoje. Nikija kukupa hiyo, wewe mbona hatimiliki za kwenu zote utanipa? Ah, jamani. Sasa baby, lazizi wangu nyonga mkalia ini, filigisi mkalia utumbo. Bana, juzi alinicheki bibi akasema ana shida na 500,000 hivi. Sasa mimi nikamwambia mimi kwa sasa sina hela, lakini subiria miujiza ya Wagalatia. Wagalatia wenyewe ndo wewe baby. Labda ufanye miujiza hapo, bibi yako naye apate kuchekelea huko, awe kama 32.
Sasa mpenzi wangu, yaani usubiri kwanza nitoke ba mpenzi, maana hapa nilipo ndani tushatumia pesa, si unajua juzi tumetoka. Ehe. Subiri hapa nikishatoka, lakini hata 400,000 sina mtosha.
Mtumie hata hiyo inatosha, inatosha.
Basi ngoja nikitoka nikirudi ba mpenzi nitakupa usijali. Sema lingine.
Sasa kwa kuwa leo umenikosha na umenifurahisha, mama, twende. Twende nikakupe la sogojo. Nyanyuka mama, twende.
Oe dogo, unamjua yule? Oe, subiri hapo. Nani?
Huyu kijana mpya yule wa mzee wa hivi yule. Kijana wake huyo.
Ah, kijana mpya au sio?
Ndio.
Baridi. Kamtikishe kwanza tumuone kweli tikeli au ndio ile sambusa.
Kwanza niangalie mali hiyo.
Udogo vipi babu? Mbona vuka mipaka babu?
Tulia hapo, una chochote kitu hapo.
Wewe. Ngoja ndio masiala ujue. Wewe unajiona nani mdogo wangu? Unajiona nani? Eh?
Ehe, wewe mjomba kujitanua hapo yani kama kwako vile. Yaani umekaa tena kwenye kochi la kati kati anakotakiwa likae mimi baba mwenye nyumba, wewe umejitanua.
Sasa kama nani yani? Yaani wewe kama nani mpaka unaanza kuniambia mimi maneno kama hayo? Eh?
Ngoja kwanza nikukalie kitako ili tuelewane.
Ah, mkalia kitako nani? Eh? Yaani siku hizi na wewe umeshakuwa na mamlaka ya kuongea na mimi kwa besi namna hiyo? Babu, nisikilize kwa makini. Mimi hapa unavyoniona hapa, mimi nina uwezo wa kuingia na kukaa sehemu yote ninayotaka mimi. Humu ni kwangu. Sawa? Wewe ni kibenteni. Kwanza hapo ulipo mpaka sasa hivi hata maisha huna. Umekaa unang'ang'ania kuishi kwenye majengo ya watu, mbaba mzima huwezi kutafuta kazi zako za kufanya. Unang'ang'ania kama mama. Unamaanisha kitu gani? Kwani sasa hivi wewe ungekuwa unauza hata mitumba kule usiku kwa mbali wewe?
Naona sasa hivi kisa una ushoga ushoga na mama mtu unajiletaleta. Unapenda kuingia kwenye nyumba za watu, ipo siku nayo utakuja kuingizwa. Nakwambia kabisa. Yaani na hivyo vinywele vyako kama tambi sasa hivi nakuona unakuja kuja tu. Unajidai kuweka nayo karibu ili wewe unaningatia kisirisiri. Eh? Na vinywele vyako kama tambi hivyo siku moja nitakuwasha kishikwashi.
Wewe Baria. Nimepata taarifa zako. Kwa hiyo ni kijana mpya mzee hivi. Baridi sana. Mimi sina shida nalo hapa. Ila kuna kitu nataka nikuelekeze, ukiweke akilini mwanangu. Umeona katika haya magenga kila mtu ana utawala wake na kila mtu ana mipaka yake. Sasa basi, nataka kuongea vizuri na mkuu wako. Akuelekeze mipaka yenu kama hajakuelekeza. Na kama kakuelekeza, zingatia sana hiyo mipaka. Usije ukaivuka. Zingatia hiyo mwanangu.
Wewe umesikia mwamba? Haipingwi. Sema nini unajua nikwambia kitu kimoja mzee? Wewe mwenyewe unaelewa, wewe muuni tikeli. Sometimes dharau nyingine hazifai babu. Si umenielewa?
Yaani unajua siku nyingi sana huwa kila nikifika hapa na kuangalia na kupandisha na kushusha na kuona kabisa wewe ni mwanaume fulani ambaye huwezi kuridhika na maisha yako, eh? Ndio maana mpaka leo hii hunenepi, umekaa kama kinjiti. Si umeelewa? Huna sauti ya kuniambia jambo lolote lile.
Sema sikiliza, yote na yote hayakuhusu, afu achana nayo. Umesikia? Afu hayo mambo mengine huhusikani nayo. We nani kwani unakuja hapa kama nani? Mimi nakwambia mjomba, naomba uondoke.
Ah, basi siondoki. Fanya unavyotaka kibenteni wewe usiyekuwa na mamlaka katika nyumba za watu.
Aha, eh. Aha, eh.
Fanya unavyotaka.
Sasa leo si umeona leo kabisa mamtu hayupo. Umejileta hapa. Ukazania kuna vidiko vilivyobaki hapa, hakuna. Leo kaondoka, wewe si shoga yake. Unajua kabisa kwamba shoga yake kwa yule ni dada yako. Yule kaondoka leo utachukua majukumu yake. Kwa sababu nimekaa huko ndani kila nikijigeuza joto. Leo majukumu yake unayachukua, ngoja nikuonyeshe.
Unasemaje wewe?
Nyanyuka nakwambia.
Hii
Ubaba baba unanyanyuka unyanyuka. Au nikubebe? Nakwambia nyanyuka.
wewe.
Aha.
Poa.
Wewe unaleta utata, ngoja nikuchukulie panga sasa. Ngoja nikuchukulie, usiondoke, nisubiri hapa.
Hai. Sio kuniua kweli huyu. Na kama kaza miguu. Ah. Hai. Ah. Serious ya bitoba. Hey. Hey.
Mama,
Niambie mwanangu kipenzi.
mimi humu ndani kusema kweli pashaanza kunichosha. Yaani wale watu wawili naona kama milioni 2 sasa. Yaani ukizunguka huku wapo, ukigeuka huku wapo, ukifanya hivi wapo. Yaani mpaka wananitia kero kwanza.
Mwanangu kipenzi, wale Halima wataondoka muda wowote, lakini mambo mazuri hayataki haraka. Usije ukakurupuka tu ghafla ukasema eti uondoke. Mimi mwenyewe amenishiba hapa, lakini usifanye jambo kukurupuka. Unanielewa mwanangu? Taratibu mambo yatakwenda sawa.
Mama, sikiza nikwambie, kama ustamilivu wenyewe ndo huu, mimi ushanishinda. Mimi kwanza siwapendi na wachukia. Huyo kaka yenyewe kwanza naona yani huyo kaka ndo anajitia sijui mavu, yani simpendi. Huyo Dabiela yenyewe na ane na yani hivi mama, kwa nini kwanza tusingewafungia hata store siku mbili tatu kwanza? Tungewafungia afu sisi tunge enjoy life. Yaani mpaka wanatia kichefuchefu.
Mwanangu Halima mwanangu, kuna haki za kibinadamu. Wale ukisema uwafungie alafu pia hapa ni kwao, hii nyumba ni ya baba yao, hakuna siwajua wale watoto hapa ndani. Wewe umekuja tu hapa mwanangu kwa ajili ya tumbo langu mimi, huna ukoo nao hata kidogo. Leo useme wachukue ukafungie store, watakaa milele mle ndani eh? Na pili, haya binadamu wote wanaangalia wale watoto wanawaona uko nje, leo unakuta wale watoto hawapo, unategemea nini? Tutafungwa hapa mwanangu. Tulia, mziki wa kimya kimya na umaliza. Yaani haina papara, mimi mwenyewe amenishiba hapa, nataka ni enjoy na kibenteni wangu mwenyewe, si unajua kafurahie.
Ndio maana mama nakupenda, ila unanihakikishia huu mwezi hauishi.